Dakika moja tu.
Ah, okay. Basi kwa sababu Chidi Benz amesema bana kwa heshima ya Alberto, basi tunaweza tukakaa kimya kidogo kuweza kumkumbuka.
Dakika moja, dakika moja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuishie hapo. Dua yangu sitaki kuimaliza na imaliza ndani.
Inshallah. Amin. Ah, inshallah.
Kwa sababu Alberto yuko dini nyingine.
Yeah.
But twenzetu Alberto kwa respect kabisa. Kuna muda mimi nilikuwa nashindanishwa na Alberto.
Okay.
Umeelewa? Of course tulishindana Bilikana, sijui unakumbuka?
Yeah, I remember.
Ile wakatoka Swisnea na nani GK, tukabaki mimi na Alberto. But kiukweli mimi watu walikuwa wanijui ile. Wanijua washikaji wa maskani wa mtaani kule ndo wamejaa.
Mkali noma.
Lakini Alberto tayari ashatoka.
Ashatoka.
Freestyle sawa, tukashindana. Wakasema tume draw.
Ngoma draw.
Walikuwa wale Konyagi Ice nafikiri hawapo sasa hivi, ndio maana wataja.
Okay.
Yeah, tume draw, right? But Alberto mtu mmoja mkali sana.
Oh yeah.
Mungu kamchukua mapema yo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La June Alberto, kwa respect kwa Alberto. Kwa sababu nimesikia yeah, tunge
Oh yeah. Ah, ngoma yake hivi spidi 120 kwenye kona.
yeah, afu pia nafikiria siku yani mnaweza hata nyinyi pia maybe idea. Kachukua Crown, right?
Mhm.
Kwamba sisi ngoja tuamue. Kwa sababu naona kama kuna watu wengine wajifanya hawaamui. Si ndio? Oya,
Ndio, yeah.
Okay.
Alberto pale, Complex pale, Mr.
Mhm. Mhm.
Ebo pale, Jeez Mabovu pale.
Yeah.
Si ndio bwana?
Mhm.
Yaani Langa pale, si ndio?
Langa.
Wanakusanya wale Banza Stone pale.
Yeah. Yeah.
Nani Pat Crown tumeamua leo hawa walioenda
Tribute to yani.
tribute kwa watu wanaotaka twanga, watakuja twanga, watapiga live, atatamtafuta msanii, ataimba Banza.
Yeah. Sawa sawa.
Oh yeah.
Banza ndio nambari uno kwenye bendi. Nakosea?
Unapatia. Uko sahihi.
Nakosea?
Uko sahihi.
Inakosea?
Uko sahihi.
Now I respect brother zangu wote, Alichoki, I respect my brother Alichoki ni noma.
Yeah. Yeah.
Badi Bakule, nani, lakini mwini muumini, ila Banza Stone, right?
Yeah, kina Muumini Mwinjuma noma. Yeah, noma.
Na mimi nimepata bahati, unajua nimeimba na Banza Stone.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Walifanya kwa chani ile
Kwa mashikicha nimefanya na Banza Stone, nimeimba na Alichoki,
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Mhm.
nimeimba na Hadija Kopa,
Yeah.
Yeah.
nimeimba na
Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf. Yaani nimeimba na lakini yes.
Watu wengi wengi.
Kwa hiyo siku mnaamua Crown bwana mnaongea bwana wale waliolala wote. Ndio watu saa 6 ile tuwachoma mshumaa, tukitoka hapo mawe yanaanza Langa, si nani, si nani.
Oh yeah.
Yeah, bo.
Tuna celebrate.
Lakini naona watu hawafanyi hiyo.
Na kwa vile umetoa idea hapa basi. Yes.
Peter.
Sio mbaya.
Naso imenyoka.
Yeah, sisi tupo. Ukisikia Crown ndio tunasema ujenzi wa media, yani tunapokea na tunafanyia kazi.
Kabisa.
If someone jeans nini?
Gen Z.
Gen Z.
Nini hiyo? Naitaja taja sometime lakini saa zingine inaniteleza.
Ndo kizazi cha hii era, ndo kizazi cha hii, na sio Tanzania tu pekee yake, next generation ni
Next generation ni kwa
Dunia.
duniani.
Okay.
Kizazi fulani ambacho kinatazama hapa. Tuko hapa.
Na wananunua simu, wananunuliwa simu.
Hakitaki shida. Hata Chidi Benz unataka kuja na ule msemo wa kwamba wanaokunywa hawanunui na ambao hawanunui.
Sio la kuja wanunue. Anayejamba anukia mwingine. Ndio hiyo. Kwamba wewe unasema ila wananunua simu, wananunuliwa simu.
Nunuliwa. Vyote vyote kwa pamoja.
Naomba hilo swali mkilitengeneza vizuri litakuleta majibu mengi.
Okay. Anyway, bana,
Watu watatoa uchungu. Watu watakuwa wanatoa machungu sana.
tuko na Chidi Benz by the way, muda huu na actually sasa hivi tunao ndugu zetu wanaitwa K4S Security na mara nyingi wamekuwa wakitupa push ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha mchakato unaenda fresh. The Throne hii unaisikiliza on your radio, lakini wakati huo unaitazama live kwenye YouTube pamoja na kwenye TV kupitia channel namba 415. Kisimbuzi ni Azam TV, Crown TV, tuko pale, tuko vere, na taarifa nzuri ni ya ndugu zetu wanaitwa K4S Security.
Namna hiyo K4S Security wanatoa huduma nyingi sana ambazo zitakufanya wewe uwe vizuri sana katika swala zima la ulinzi, kwa sababu wanatoa ulinzi wa miradi, ulinzi wa shughuli, ulinzi wa ofisi, ulinzi wa majumbani, ulinzi wa viwandani, ulinzi binafsi, bodyguard pia wanaweza kuprovidea hawa K4S Security, ulinzi wa safari na dharura yoyote. Na ukiachilia mbali huduma za ulinzi, kuna huduma nyinginezo za kisasa zaidi ambazo wanazitoa ambazo ni pamoja na kufunga fensi za umeme, CCTV cameras na mifumo yote ya kiusalama ya kisasa ya kiGen Z wanafanya K4S Security. So wanapatikana Mikocheni, Dar es Salaam, ama unaweza kuwapigia kupitia 0767 62 22 26 au 0757 36 66 62, na Instagram wanaenda kama K4S Security. Matokeo ni kwamba wao ni your trusted security partner. So wacheck K4S Security ili mambo yako ya kiusalama yawe mazuri kabisa asiyekuwa na makandokando.
Yeah man, we got Msamiati. Msamiati na brand new joint, tunaelewa bwana.
Tulitambulisha hapa hapa
Hey, bwana, piga story ilikuwa jana kama sijakosea, jana juzi.
juzi
Ilikuwa juzi eh? Al Juma.
wiki ile.
Bwana, nilipiga na story kwenye inbox kidogo, tukapiga piga story mbili tatu. Msamiati amekuwa akitoa back to back, amekuwa ni moja kati ya rappers ambao kiukweli wamekuwa na hiyo consistency, yani akiachia anatamani kuendelea kupush, kuendelea kupush. Nafikiri inaweza kawa ni sababu mojawapo, ukiacha zile sababu nyingi ambazo Chidi Benz ameona nikimbariki kolabo mdogo wangu, kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuiandika career yake ya muziki kwa wino mzuri kabisa, ama sivyo Chidi? Ukiacha sababu nyingi ambazo zipo unazozijua.
Nani ananiambia utamind nikiongea naye, nataka niongee naye sasa hivi.
Sasa mimi nitamaindi nini ndugu yangu? Mimi dada yangu huyu.
Unataka kusema nini?
Dadako?
Kabisa.
Sabisi kakako?
Je, wote ndugu?
Unataka kusema nini Chidi?
Sitaki kusema kitu, yani nataka kuuliza. Unampendaga nani kwa mfano? Yaani awe mrefu, mfupi, mnene?
Oh, awe mrefu.
Okay. Sami mfupi.
Basi twende kwenye hiyo sababu.
Songea backstage.
Tutaongea bila shaka.
Mtazungumza backstage vizuri kabisa.
Katoboa kama unajua nani?
Katoboa poa. Okay. Naona.
Sawa. Unataka tuongelee maana sasa niko sana akili yangu.
Nimekuuliza
Sasa mbona unageuka?
Okay, sawa.
Chidi, sasa twende hapa hivi. Tuzungumzie na wewe.
Mwache Chidi, please. Let him be.
Amesema tutazungumza backstage.
Sasa
Let him be, please.
anaona wewe tumeongea sana. Anaona hakuna jipi. Yaani ushanifanyia interview nje.
Mimi tumeongea nje pale.
Haikwenda hewani. Ulikuwa unasema ishapotea.
Unaona?
Tulikuwa tunaongelea mpira wa miguu ama sio mpira wa miguu.
Okay. Hapana, hatuwezi kuzungumza mpira wa miguu hapa. Tunamzungumzia Msamiati pale. Msamiati mdogo wako huyu hapo alokaa hapo.
Sio. Ametoa ngoma kali.
Yeah.
Beat kali.
Yeah.
Amechana vizuri, ameflow vizuri. Na mimi nimeimba vizuri.
Yeah.
Amezungumza kitu kinaeleweka, yani mtu anasikia huyu anasema nini. Mimi kwenye chorus nimesema hasira.
Yeah.
Hasira za maisha.
Yeah.
Roho inataka kukutoka ile na sita. Ushaelewa? Hujapata hiyo mood, yani unajua ile saa zingine uelewi kazi una nini, mchongo una dili una nini. Yani umeelewa?
Yeah.
Una kama ndakudedi. Lakini unaambiwa bado udedi wala nini.
Cha moto utakipata.
Enjoy jua kali nini, umeelewa?
Kabisa.
Tembea kwa miguu nini, yani tafuta, umeelewa? Kwa hiyo kafanya ngoma kali. Imenifanya leo tunatembea, tumetoka media fulani tunakuja tena hapa, tunatembea hapa. Ningetamani tuende kwingine tena, tuende kwingine tena, tusambaze vile namna ambavyo tutaweza kusambaza, apate watu wale ambao wataweza kupata.
Exactly.
Saa zingine sio lazima upate watu wengi sana.
Yeah.
Unaweza ukapata watu wengi alafu watu 60 wakasema sio, watu 20 wakasema ndio, si ndio?
Yeah, true. Yeah.
80, 20 wakabaki kwamba tusemi kitu, sisi tupo tu.
Sisi tupo tu.
Kwa hiyo niko yani na support, umeelewa? Kwa sababu collab nimefanya collab nyingi, hata sasa hivi bado na collab nyingi.
Yeah. Yeah, truly. Yeah.
Kuna watu wapo wanaangalia bana, naona Msamiati katangulia, sisi na sisi tunataka tunajipanga, na maana sisi tutaingia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo lakini sio kila mtu pia nitakuja naye, lakini kuna naona Naona nguvu yake, naona naweza na mimi nikakuongezea kidogo kwa sababu ya kitu chenyewe.
Yeah, exactly. Oh yeah. Yeah, exactly.
Lakini kitu chenyewe kingekuwa tu kwamba bwana nigee hela zangu nikupigie chorus au verse niondoke, ningeachana naye.
Yeah.
Lakini kitu kimekuwa zaidi ya kwamba nigee pesa niende. Nimeona ngoja tuzunguke tuambie wananchi. Wewe waambie watu wako na mimi nitawaambia watu wangu ambao wanakujua wewe, afu ambao hawakujui wewe waje waseme huyu nani?
Definitely.
Mbona Chidi anasema. Utapata pale watu labda 15 wanao ambao hawakujui, wanaokujua utapata 15, 30 tayari.
Yeah. Yeah, of course.
Wewe ukiongeza wa kwako 70 jiti, simuelewa, tumeondoka.
Oh yeah. Tumeondoka.
Kwa hiyo ni support tu.
Oh yeah.
Ngoma yake kali, alafu pia tabia pia. Ya tabia yake ni tabia ambayo inafanya mtu useme ngoja tuwenzetu. Labda ubadilike baadaye ukishapata faranga
Jambo zuri sana vijana kujifunza kuwa na tabia njema.
Oh yeah.
Hakika Msamiati amekuwa ni kijana ambaye ana tabia nzuri, respect sana.
sana.
Yes, inapendeza kweli kweli. Atakuwa amefundishwa vizuri Mbeya huko, watakuwa wamekufunza vizuri. Ehe, hongera sana. Yes, 2026 hii ni karata yako ya kwanza. Yes, Hasira imekuja na imekuwa ni nzuri sana. Mimi nataka nipate reaction yake ilikuwa ni vipi, na ulikuwa una ngoma nyingine za kutoa tofauti na hii, lakini pia the main point ya kuweka Hasira, kwa sababu mistari yake hiyo hapo ni swala la kupush watu kuweza kufanya zaidi na kutokata tamaa. The main point ilikuwa ni ipi?
Yeah.
Karibu Msamiati.
Umeona kitu ambacho kwanza kabla sijajibu, muda wote ambao anaongea Chidi mimi natulia.
Yeah.
Hata hapa anavyoongea sijui inakuwaje, anakuwa mpya tena na energy mpya na kutuliza. Yani unasikiliza unashangaa, wewe unaongea mpaka kuhusu mimi hivi. I'm like ni hivyo hivyo, ni bahati tu ambayo imetokea kwangu mimi kupata moment ambazo Chidi anakuwa big bro, anaongea na wewe moja kwa moja.
Yeah.
Mimi sikuwa na hasira, mziki sikuwa nao, sikuwa nimetengeneza mziki, sio kwamba nilikuwa nimetunga mziki, hamna, tulikuwa kwenye session tofauti kabisa.
Okay.
Ila tunapokuwa tunaongea, anaposhare vitu na mimi, anaposhare moments na mimi, anaposhare maisha na mimi, ndo muda ambao naona namna gani tuko sawa ingawa tuko tofauti. Inakuwa rahisi kwangu kutransform kutoka kwangu kuelewa anachokizungumza na kuchanganya cha kwangu kuja kuwakilisha hichi kitu ambacho nakiona. Nadhani unaielewa hiyo package, ni package ya namna hiyo. Na kwangu mimi ni tofauti kwa sababu kwanza sikuwa na mazoea ambayo siwezi kusema labda mimi Chidi mwanangu nimekuwa Ilala, nilikuwa Dar, sio na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi kwangu kama wewe ambavyo watu kila mmoja anakuwa surprise saizi. Wewe unampataje Chidi? Mimi mwenyewe nashangaa. Ukiniuliza mimi mwenyewe nafanyaje kumpata, mimi nashangaa kama wewe unavyoshangaa, kwa sababu hata mimi hizi moment zinatokea kwa mara ya kwanza kama ambavyo zinatokea kwako wewe.
Oh yeah.
Tofauti mimi kwangu inatokea live hivi, alafu wewe unaiona unanishangaa mimi, kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe nashangaa. Hata hapa tuko hapa mimi naendelea kushangaa tu kwamba yani yeah, kwa hiyo yeah, noma sana.
Inakuwaje?
Noma.
Oh yeah, nilitamani wakati tunakwenda kupinduka kwenye saa letu la tatu na la mwisho tuibe dakika kadhaa pale.
Okay.
Kuna story mbili tatu kunazo kuhusiana na Msamiati pamoja na Chidi Benz, lakini wakati tunapinduka kwenda kwenye saa letu la tatu na tamani tukija kurudi unijibie hapo.
Sawa.
Naona nimefanya video technologically yenye mfumo wa
Yeah.
AI.
AI.
Yeah.
Unanielewa bwana?
Ya Gen Z sasa.
Gen Z au sasa Chidi Benz wakati anazungumza Gen Z
Kwa nini video?
Hapana.
Umepiga visualizing ya
Tangazo.
Nash Designer ndo katengeneza mdundo.
Hiyo dondo.
Kinyamwezi kabisa. Tena umepishana naye hapo, jamaa mmoja amekula suruali nyeusi, shati nyeusi.
Katengenezea humu ndani.
Hapo production yetu hapo chini.
Kuna studio hapa?
Yeah, studio iko chini hapo.
Walai.
Wallahi.
Okay.
Tumekamilika, tuko vizuri.
Ngoma yetu lini mimi?
Bana Chidi na Lesa. Lesa, kwani leo umemfanya nini Chidi? What?
Sio leo tu alafu basi. Yaani unafikiri ni mara ya kwanza mkutano Chidi?
Jamani. Hapana.
No.
Yaani namna ambavyo Chidi anazungumza na wewe na wewe anapokuangalia, mimi sina miwani hapa na mzoom yani.
Sauta hamna.
Naona kabisa.
Tutatoa, ngoma yetu tutatoa. Ngoma yetu tutatoa, wala usijali.
Kweli.
Kweli.
Bana, bado tupo na kiukweli unaweza ukawa umetulia we mwenyewe, we na mwanao na nini, mmejipoza vizuri kabisa. Smirnoff zitembee, kama ni Smirnoff Ice, kama ni Smirnoff Black, kama ni Smirnoff Vodka, kama ni Guarana. Na Guarana nimeona watoto wa kike ndo wanapenda sana.
Man, wana enjoy nazo sana. I don't know sijui wana feel test gani pale, lakini waendelee hivyo hivyo, na nafikiri mmoja wao akija akinipa matokeo kwamba the way wana feel, mimi nitajisikia vizuri pia. Smirnoff ndo mchongo mzima, Next Gen tuko na wao hapa sasa hivi. Tulipay bill kidogo ili kuweza kukuona namna gani tumalizana na mwanetu msamiati pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz as a brother aliwahi kupita hapa mwaka jana, tulimaliza naye vizuri kabisa. Kwa mwaka jana ndugu yangu, leo Januari 20 kama uelewi. Unasema eti amesahau kama ni mwaka jana.
Mwaka jana
Kwa mwaka jana kabisa.
sibisho
Bisho. Ndio linieleza kwamba upendagi mabisho pale nje.
mtoto.
Kwa Tony mjini.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.